Jijini Nairobi katika Jamhuri ya Kenya. Ni wakati wa kipindi chako cha kila Jumamosi, Dau la Elimu. Leo hii nikiwaletea karibu sana walimu na watahiniwa wa mitihani ya taifa katika darasa la 8 na kidato cha 4. Mitihani hiyo ni muhimu kwenye maisha ya mwanafunzi kwani ni daraja muhimu la kukwea ngazi katika kujipa taaluma yoyote ile. Wanafunzi wa kidato cha kwanza hadi cha tatu tayari wameshafunga shule ili kutoa nafasi kwa mazingira tulivu ya mitihani ya kukamilisha elimu ya sekondari. Watahiniwa wa kidato cha 4 katika shule zote za sekondari humu nchini wako tayari kwa mitihani hiyo ambayo kwa mujibu wa ratiba ya Baraza la Mitihani nchini imeshaanza. Swala ibuka ni kwamba mazingira wanamofanya mitihani hiyo ni kwenye msimu mkali wa siasa. Siasa zimechacha nchini. Uchaguzi ulifanywa ukafutiliwa mbali na mahakama na kisha uchaguzi huo umerudiwa. Cheche za maneno baina ya wanasiasa na wafuasi wao zinatishia utulivu wa mazingira ya mitihani ya taifa. Waziri wa Elimu Fred Matiang'i amejipata katikati ya siasa za nchi na kwa kiasi kikubwa ametumia nguvu zote katika Wizara ya Usalama wa Ndani akiwa kaimu waziri katika wizara hiyo iliyobaki wazi baada ya kifo cha Joseph Nkaissery. Walivyomzoea wa Kenya miaka iliyopita, Waziri Matiang'i wakati huu hajaonekana kuwapa watahiniwa muda wake wa kufuatilia mipangilio ya mitihani ya taifa. Kisa na maana, anajishughulisha na masuala ya usalama wakati huu wa siasa. Cha kuvunja moyo ni kifo cha mtahiniwa wa shule ya sekondari ya Vihiga ambaye huenda uhai wake hangepokonywa endapo Matiang'i angetoa agizo kwa wakuu wa shule wakome kurudisha nyumbani watahiniwa kuenda kutafuta ada ya masomo. Mtazamaji, mada yetu hii leo inajikita kwenye hatima ya watahiniwa na mitihani ya taifa mwaka huu. Hujambo na karibu. Jina langu ni Frank Otieno.
Hapo KTN News na yule Frank Otieno kila Jumamosi saa 11. Hapo KTN News na yule Frank Otieno kila Jumamosi saa 11. Itawezekanaje kukosa kuona kipindi cha Dau la Elimu? Itawezekanaje kukosa kuona kipindi cha Dau la Elimu? Utaweza kuelewa vingi kwa lugha ya Swahili. Utaweza kuelewa vingi kwa lugha ya Swahili. Utaweza kuelewa vingi kwa lugha ya Swahili. Itawezekanaje kukosa kuona kipindi cha Dau la Elimu? Itawezekanaje kukosa kuona kipindi cha Dau la Elimu?
Asante sana mtazamaji, baada ya kitambulisho hicho rasmi kutoka kwa wanafunzi hao kutoka shule ya Kianda hapa Nairobi, basi inanipa fursa ya kuwatambulisha wageni wangu kwa kipindi hiki cha leo ambapo tunakita kambi katika masuala ya mitihani ya taifa. Moja kwa moja ningependa kuwatambulisha nikianza na mkono wangu wa kushoto hapa, yuko dada Josephine Mua ambaye ni mwalimu katika shule ya sekondari ya taifa ya wasichana ya Alliance. Karibu sana mwalimu Josephine.
Asante.
Haya. Alafu kando yake ni bwana ambaye mmemzoea sura yake katika kipindi hiki ni Tom Kimbaraza ambaye ni mwalimu katika shule ya sekondari ya wavulana ya Alliance. Karibu Tom Kim.
Shukran kaka Frank.
Haya. Alafu tuko naye mgeni ambaye ni mara yake ya kwanza kuwa katika kipindi hiki, mwalimu Philip Mwangangi katika shule ya Hospital Hill hapa Nairobi.
Hospital Hill.
Aha. Hospital Hill, habari za huko?
Tuko salama, naendelea vizuri.
Ndio. Ehe.
Ni changamoto zile za kawaida tu.
Watahiniwa mshawaandaa vizuri?
Tushawaandaa vizuri.
Ehe.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu, mwaka huu tuna wataini 190.
Ndio.
Na wote 190.
190. Naam.
Na wote hivi sasa ninavyozungumza nawe, hata nimeacha ndio waondoka shuleni.
Ndio. Aha.
Ili tuzidi kukaa nao, tuwapatie Na saa za mwisho mwisho, manake wakati ni sasa, hakuna wakati mwingine.
Naam.
Ingawaji kuna zile changamoto ambazo ulitangulia kwa kusema hao wanafunzi wa mwaka huu pengine naweza kusema hawana bahati nzuri, kwa sababu ukiangalia joto la kisiasa lazima litawaathiri kwa kiwango fulani hawa watahiniwa wetu.
Ndio. Naam. Naam.
Lakini yote tisa walimu tumewaandaa wanafunzi wetu kikamilifu.
Ndio.
Kumbuka joto hili la kisiasa lilianza pale tupiga kura mara ya kwanza tarehe 8 mwezi wa 8, na kutoka hapo imekuwa kukuru kakara, mshike mshike.
Ndio.
Kwa hivyo wanafunzi ambao tuko nao si wale wanafunzi wa zamani ambao hawaelewi kile ambacho kinatendeka Kenya.
Ndio.
Wanaelewa, na kwa kiwango fulani hicho kinaweza kuwadhuru na kisaikolojia. Kwa hivyo licha ya kwamba walimu wamefanya kila kitu, mimi naomba tu iwe kwamba hawajaathirika kwa kiwango kikubwa.
Aha. Mtazamaji, ndiposa basi katika mdahalo huu tunajaribu kutathmini kwa kina sana kuangalia kwamba hali ya siasa nchini Kenya imewaathiri vipi maandalizi yao watahiniwa hawa na vile vile na walimu wao. Manake tunavyoona ni kwamba joto la kisiasa limepanda sana. Ukiangalia mrengo wa NASA, mrengo wa Jubilee, watu wanarushiana maneno hapa na pale. Watahiniwa hatujui kwamba wameandaliwa vipi, na vile vile walimu wao hao ndio pia wamehusika katika masuala haya ya uchaguzi, kwamba wao pia ni maafisa, mara yeye ni presiding officer, mambo kama hayo. Ndiyo maana hii leo wageni wangu ni walimu, walimu, walimu. Na vile vile wewe mtazamaji hapo nje, ukiwa ni mzazi mlezi, nakupa fursa uchukue simu yako upige nambari ambayo iko hapo katika chini ya runinga yako. Vile vile kuna nambari ya arafa bila malipo 22155. 22155 ndio nambari ya arafa bila malipo. Utupe mtazamo wako kwamba je, unahisi kwamba tunawashughulikia watahiniwa mwaka huu vizuri, na je, endapo basi kuna mapungufu, basi mapungufu hayo yametokana na nini na tungefanya vipi? Naam, madam Alliance Girls, mko namna gani kule? Niambie, mmejiandaa vipi?
Shukran mwanzo kwa kupata hiyo fursa ya kuja kuzungumzia hilo swala.
Ndio.
Ningesema kuwa shule ya upili ya wasichana Alliance wamejiandaa vilivyo, watulivu, hakuna mshike mshike hapa na pale, ni kwa sababu tayari walijua kuwa mtihani wataufanya. Hivyo basi yaliyo ya Jubilee ama NASA nafikiri pale hayawahusu ndewe wala sikio.